Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yaliqu bijalalihi wa azimi sultanihi. Falahu alhamdu hatta yarda wa lahu alhamdu ba'da ar-rida wa lahu alhamdu hatta yaritha al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, tukiwa katika mwezi wa Qur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani ndani yake. Ni wajibu kwetu sisi kuzingatia aya za Qur'an na kupata durus ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mawaidha ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika kitabu chake tukufu. Katika darsa yetu kama hii tutazingatia au tutaeleza mawaidha ambayo yako katika suratu Yusuf, mazingatio katika sura ya Yusuf alayhi salam. Suratu Yusuf ni sura ambayo ina mawaidha mengi sana. Ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika Qur'ani kuwa iwe ni mafunzo kwetu sisi kwa yale yalomtokea Sayyidina Yusuf alayhi salam na yote yalofungamana na kisa chake katika sura tukufu kama hii. Suratu Yusuf kwanza ni sura ambayo imekuja kueleza kisa cha mtu mmoja katika mahala pamoja katika Qur'an. Kama inavyojulikanwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza visa vya manabii au kisa chochote katika Qur'ani, basi imeelezwa ndani ya Qur'ani kwa namna tofauti tofauti katika sura tofauti tofauti. Yani Qur'an haikuja kueleza kuwa sura fulani ni ya kueleza visa peke yake, au aya fulani zilizofuatana katika Qur'ani ni za kueleza visa peke yake, ili watu wasichague zile sura au zile aya zenye kueleza visa, watu wakawa ni pumbao kwao wakasoma visa vya Qur'ani au historia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziweka katika sehemu tofauti tofauti, ikiwa kuna mazingatio ndani yake, na katikati zikaingia aya zingine za kukumbusha na kueleza mazingatio au thawabu ya watu wenye kufuata mwendo wa wale watu ambao wanaelezwa, au kama ni watu wabaya vile vile kuelezwa iqab na mateso na madhambi ya wenye kuwafuata watu wanaoelezwa katika sehemu kama ile. Kwa hiyo visa vya Qur'ani havikuja mahala pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sehemu tofauti tofauti, kama vile utakuta kisa cha Sayyidina Musa alayhi salam imetajwa katika Suratul Baqara, imetajwa katika Ali Imran, imetajwa katika Suratu Taha, na imetajwa mpaka katika sura za mwisho kabisa, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna, mpaka katika sura za Juz Amma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza visa vya manabii au na wengineo waliotajwa katika Qur'ani kwa namna tofauti tofauti au sehemu tofauti tofauti, isipokuwa kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam. Kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam ni kisa kilichokuja katika sehemu moja kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake. Kumaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kisa cha Sayyidina Yusuf kuwa mahala pamoja katika sura moja, na sura yenyewe pia ikaitwa Suratu Yusuf. Suratu Yusuf ina mafungamano mengi sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban aya za Qur'ani nyingi zina mafungamano au zina mafunzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio aloteremshiwa hizi sura. Lakini Suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mafunzo fulani kulingana na hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tukiangalia kuwa Suratu Yusuf imeteremka, kwanza imeteremka Makka. Kwa nini imeteremka Makka? Sura za Makka mara nyingi inaeleza visa vya waliotangulia, inaeleza aya za watu umma waliotangulia au anbiya waliotangulia au hata walioangamizwa au visa vya Adam na Iblis, ili wale watu wa Makka walikuwa ni watu wanazungumziwa kuhusu imani. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwathibitishia imani kwa namna ya kueleza watu waliotangulia namna walivyokuwa na hali waliokuwa nayo, ili iwe ni mazingatio kwao na wao wachukue kuwa sisi pia yasije yakatupata yale yalowapata watu waliotangulia. Kwa hiyo aya za Makka au sura za Makka nyingi zilikuwa zikieleza kuhusu imani au kuthibitisha siku ya mwisho, kiyama. Kwa hiyo watu masahaba wale walioamini wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini na sisi usitutolee visa? Katika asbabu nuzul wanaosema baadhi ya ulama kuhusu Suratu Yusuf, walikuja masahaba wakamwambia na sisi tutolee visa. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutolee visa kama vile walivyotolewa watu waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratu Yusuf. Kwa hiyo imeteremka Makka. Tukija katika tawqit, wakati ilipoteremka Suratu Yusuf. Suratu Yusuf imeteremka Amul Huzn. Amul Huzn ni mwaka ambao amekufa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, na baada ya muda mchache akafa Sayyiduna Abdul Muttalib. Hawa watu wawili walikuwa ndio watetezi wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Khadija dauri yake inajulikana katika tarehe, namna alivyomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alivyosimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa mali yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa anampumbaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa ni kipumbazo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporudi nyumbani, akimueleza kuwa lan yukhzika Allah, Mwenyezi Mungu hatakupitisha patupu, kwa sababu wewe ni mtu unasimama na haki. Kwa janib nyingine, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatetewa na ammi yake Abu Talib. Abu Talib alikuwa ndio mtetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata Makureshi walikuwa wakiogopa kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wanafadhilisha waje kwa ammi yake wazungumze naye kwa namna ambayo atawakubalia, kisha ndio waweze kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna wanavyotaka. Walipokufa hawa watu wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amepatikanwa na huzni mkubwa, mpaka watu wakawa wameita ule mwaka kuwa ni amul huzni, mwaka wa huzni. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha mpaka alishindwa kukaa katika mji wa Makka, akatoka kwenda Taif kutafuta nusra, kutafuta watu ambao wataweza kumuhami na kuinusuru da'wa yake. Lakini pia kule alienda akapigwa na watu mpaka akatokwa na madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Kihakika ilikuwa ni mwaka wa huzni. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitawqit akamteremshia suratu Yusuf. Kama kwamba sura hii inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia namna Yusuf alivyopata mtihani. Ukiwa wewe Muhammad, watu wamekupiga au watu wamekataa kukuamini au watu wamekufanya mpaka utoke mji, basi huyu Yusuf alayhi salam, yeye ndugu zake ndio walimtoa ndani ya mji na wakaenda wakamtupa katika sehemu ya kisima. Ndugu tu walienda wakamtupa katika kisima, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa katika kisima na akampeleka katika sehemu ya Misri, sehemu ambayo yeye alikuwa ni mdogo na alikuwa hamjui mtu, na akakaa katika sehemu na mpaka akaja akaingia jela, mpaka akapata mtihani, mpaka akatoka akawa ni Azizu Misri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa wewe pia Muhammad, vumilia na uwe na subra na ujue mitume waliotangulia walipata mitihani mikubwa zaidi ya hata hivi wewe unavyopata. Kwa hiyo Suratu Yusuf ikawa ni pumbazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wanazuoni wasema Suratu Yusuf haisomi mtu mwenye huzni illa surria anhu, illa ile huzni yake itaondoka, kwa sababu atapumbaa akiangalia namna Nabii Yusuf alayhi salam alivyopata shida, namna babake Yaqub alivyopata shida na alivyosubiri, na mpaka akawa katika hali ya kuwa kipofu kwa sababu ya kulia na ile huzni yake juu ya mtoto wake Yusuf alayhi salam. Na baada ya miaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaihakikisha ile ndoto yake na ile huzni ikawa imeondoka baada ya kudumu, na hawa watu ni mitume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha ikiwa mitume walipata shida kama hii, basi bila shaka mtu yoyote katika sisi akipatikana na shida ajue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru na atamtoa katika ile shida, na afanye subra kama vile mitume walivyofanya subra. Kitu kingine, Suratu Yusuf alayhi salam ni sura ilianza na ndoto. Ni sura ilianza na ndoto na iliisha kwa kukamilika ile ndoto. Kwa hiyo ukiwa wewe una amal, una matarajio, una ndoto zako ambazo wataka kuhakikisha, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahma yakun, shida itakavyopatikanwa, misukosuko namna itakavyopatikanwa, na mitihani na balaa na kuondwa na raha pia namna itakavyopatikanwa, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuhakikishia ile ndoto yako kama wewe ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukawa na husnu tawakkul na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu atakuhakikishia ile amali yako, matarajio yako na ile ndoto yako, namna itakavyokuwa mtihani itapatikanwa, lakini fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kuwa na subra, kuwa na muthabara, kuwa na uvumilifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha pale unapotarajia, bora uwe umemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Suratu Yusuf ni sura yenye mawaidha kubwa kama hizi. Tukija kwa upande mwingine, Suratu Yusuf baadhi ya watu wanaita ahsanul qasas. Ahsanul qasas maana yake ni kisa kizuri. Lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopendelea katika sura kama hii kuita ahsanul qasas au ahsanul qasas ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia Qur'ani yote ni visa vizuri.
Naam, Suratu Yusuf ni kisa kizuri na ni kisa chenye mawaidha kubwa na ni kisa chenye kupumbaza na kufurahisha na yenye kuedhea pia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyosema katika sura hii, inna auhaina ilaika nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhaina ilaika hadha alquran. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu walipokuja kumuomba kisa, ni watu wa zamani au hata sasa watu wanapenda kutolewa visa. Sasa walipokuja masahaba wakamwambia, hizi aya ni za kuedhea, ni aya za kutaja siku ya Kiyama, ni aya ya kuwahofisha wale watu wanaomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aya ya kuwaonya wale watu wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupe na sisi angalau sura au aya za kueleza visa, na sisi pia tuwe na upumbao ya kuweza kupumbaa na kuweza kusoma zile aya, na sisi tukisikia raha, fulani ilikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, kitu fulani kimetokea namna hii. Kwa hiyo tupe na sisi sura au aya za kueleza visa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, ya Muhammad, sisi tunakutolea, tunakupa wahi yenye kisa kizuri zaidi, ahsana alqasas. Kisha akasema bima auhaina ilaika hadha alquran, kwa sababu sisi tumekupa wahi, tumekuteremshia hii Qur'ani tukufu. Kwa hiyo visa vya Qur'ani vote vinazingatiwa ni ahsanul qasas. Kiwa watu wanatoleana visa, vingine ni vya kirongo, vingine ni vya kuzua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa masahaba kuwa sisi tumekupa ahsan alqasas bima auhaina ilaika hadha alquran. Kwa hiyo Qur'ani tukufu ni kisa kizuri zaidi, na kisa cha Qur'ani kina mazingatio ndani yake, sio kisa cha watu kukaa kucheka na kupumbaa na kuondoka. Elimu yake haidhuru na kutojua pia haidhuru, lakini Qur'ani ni kisa ambacho kwamba ukijua utafaidika na utaidheka, na ilmu yake pia ni ilmu yenye manufaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutolea sura kama hii mzuri yenye kisa kizuri cha Nabii Yusuf alayhi salam. Insha Allah, huu ni utangulizi wa kueleza yanayofungamana na sura kama hii ya Yusuf alayhi salam kwa uchache. Insha Allah, darsa itakayofuatia tutaanza kueleza zile nukta ambazo zitakuwa na mafunzo au tumependelea kueleza yenye mazingatio kwetu sisi. Insha Allah tutaendelea katika darsa inayofuatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wenye kuedheka na Qur'ani, katika watu wenye kufahamu hizi aya za Qur'ani na kuzizingatia. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.